Sasa kwa sababu tunao muda, Simba na Al Masry zitakutana. Mara ya mwisho zilikutana 2018 huku huku Shirikisho, ambako matokeo mchezo wa kwanza Machi 7, 2018 Simba ilitoa sare ya magoli 2-2.
Okay. Mm.
Yes, ilitoa sare kwa
Mm.
Mbili kwa mbili.
magoli 2-2.
Okay.
Ambapo magoli ya Simba yalifungwa na Boko, goli lingine likifungwa na Emmanuel Okwi kwa penalti, huku magoli ya Al Masry alifungwa na Ahmed dakika 11 akisawazisha goli la John Bocco dakika 25, Abda Rauf akaongeza goli la pili, lakini dakika 74 ndipo ambapo Emmanuel Okwi akaisawazishia Simba. Ilinyesha na mvua kubwa kweli kweli pale Benjamin Mkapa. Lakini mechi ya marudiano ambapo Al Masry na Simba kule Misri Machi 17 haikuzalisha bao lolote. Kwa hiyo Simba ilitolewa nje ya CAF Shirikisho CAF kwa sheria ya goli la ugenini, ikawa imeenda hivyo.
Mm.
Sasa wanakuja kukutana tena Simba na Al Masry. Hem, tuwafahamu kidogo Al Masry ni akina nani? Al Masry bana ni timu ambayo inapatikana Misri, timu ambayo sio haba kwa maana ya uchumi wake, lakini pia maendeleo yake. Thamani yake ni takribani sio chini ya euro, kwa maana yes pound milioni 9.55 kwa mujibu wa Transfer Market, ambazo ni kama mara tatu hivi ya utajiri wa Simba. Wanamiliki uwanja Suez Canal ambao unaingiza mashabiki 25,000.
Mm. Ndio.
Kwenye kikosi chao wanatoa wachezaji wanne timu ya taifa ya Misri.
Oh.
Hii ni Misri eh?
Sasa. Mm.
Yes, ambapo pia kikosi chao kina nyota saba wa kigeni ambao ni sawa na asilimia 20, lakini umri wa wachezaji average ni miaka 26.
Mm.
Mchezaji ambaye ana umri kidogo na umri mkubwa ni bwana mkubwa anafahamika kama Mohamed Dabasha na miaka 32.
Mm.
Bila shaka huyo ni mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi, pamoja na Mido Geba ambaye ni majeruhi naye ana miaka 32. Wengine kidogo ni afadhali ikiwa ni pamoja na bwana Karim Bambo ambaye ana miaka 31.
Mm.
Huyu ni winga wa kushoto ambaye kimsingi huyu ni winga hatari sana na ni nyota tishio ambaye amekichafua sana.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Yaani ni amekichafua kweli kweli huyu jamaa. Amekichafua haswa. Sasa wanakutana na Simba. Tuangalie upande mwingine wa ligi kuu ambako mpaka sasa hivi wanashika nafasi ya nne wakiwa na alama 23 baada ya kucheza mechi 14, ambapo juu yao wako Zamalek kwenye nafasi ya tatu wana alama 27, Al Ahly kwenye nafasi ya pili alama 32, lakini ambaye anaongoza ligi mpaka sasa hivi ni Pyramids FC ambao wana alama 33.
Ndio.
Hii top 4 yote unayoiona hapa iko CAF, yani inashiriki michuano ya CAF.
Mm.
Kwa maana hizi timu zote nne za Misri ambazo zinashika top 4 bado hazijatoka kwenye michuano ya CAF. Kwa maana ya Pyramids na Al Ahly wote wako Champions League. Timu mbili za juu ziko Champions League ambazo zote zimeingia robo finali na sasa zinatafuta nafasi ya kuingia nusu finali hizi timu mbili kubwa. Pyramids upande wa shirikisho, kwa maana upande wa CAF Champions League pamoja na Ahly. Lakini Zamalek na Al Masry nao wako robo finali upande wa shirikisho. Kwa hiyo ni moja kati ya taifa ambalo timu zake zimeonyesha ushindani wa kiwango cha juu kweli kweli. Historia yao hawa Al Masry bana inawataja kwamba wamewahi kucheza nusu finali ya CAF Champions League. Kwa hiyo sio watu wachache wachache. Wachezaji gari na wachezaji ambao walitikisa usajili ni pamoja na Pape Badji ambaye aliingia kutoka Maghreb Atletico Tetuan, pamoja na John Ebuka ambao hao wote ni washambuliaji wa kati kutoka Cleopatra, pamoja na Karim Bambo kutoka Bank El Ahly, si ndio bana?
Ndio. Mm.
Wachezaji wengine ni pamoja na Khalid El Gandra kutoka Ittihad Alexandria pamoja na Mohamed Hamdi kutoka Modern Sports Club ambayo ni timu inaburiza mkia, lakini ni timu ambayo pia inanolewa na kocha wa zamani wa Simba kwa maana ya Benchika, si ndio?
Mm. Mm.
Wana kocha wao bana Misri ambaye anafahamika kama Almeha ambaye hajaonekana kuwa na mambo mengi sana, lakini ni moja kati ya makocha wazuri tu. Ni timu ambayo imeanzishwa kabla ya Simba, kwa maana imeanzishwa mwaka 1920 Machi 18. Kwa hiyo ni timu kidogo ina umri mrefu. Yeah, imesogea kiumri. Wanapenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1 huku wakimtanguliza Salah Mohsen kama mshambuliaji wao, alafu pembeni wakiwatumia mara nyingi sana Karim Bambo upande wa kushoto, Degmom upande wa kulia, alafu na kipa wao Hamdi akianza mara nyingi sana kwenye kikosi hicho kwa uzuri, si ndio bana?
Sawa sawa.
Ni timu hii kutokea hapo Misri, yeah, Al Masry kama jina lake Al Masry inatokea Misri, si ndio bana?
Ndio.
Hebu tuangazie hata kidogo sasa kwenye huku CAF, huku CAF wamefanya nini kwa maana ya michuano ya shirikisho, walifanya nini, ama michuano ya shirikisho walionyesha nini sana, ilikuwaje safari yao mpaka kufika hatua hii ya robo finali, si ndio bana?
Sawa sawa.
Ehe, sasa hatari kweli kweli. Ni hao jamaa Al Masry watakutana na wekundu wa Msimbazi Simba. Al Masry bana walipangwa na timu ya nyumbani kwa maana ya Zamalek, walipangwa nayo kundi moja. Sasa katika safari timu mbili ndani ya kundi moja zikafuzu, kwa maana ya Zamalek wakiongoza kundi D, alafu wao Al Masry wakiwa kwenye nafasi ya pili. Zamalek alama 14, alafu Al Masry na alama 9. Timu nyingine ambazo zilishindwa kufuzu kwenye kundi hili ni Black Bull Maputo, hao ni majirani zetu pale Zimbabwe, ambao wao waliishia alama 4, lakini Enyimba ya Nigeria ikipata alama 5 wakabwagwa.
Ndio.
Umeona bana? Sasa Al Masry kwenye safari yao bana walishinda michezo miwili, wakatoa sare michezo mitatu na wakapoteza mchezo mmoja kwenye safari yao ya shirikisho mpaka wanafika, maana yake mpaka wanafuzu walikuwa wameshinda michezo miwili peke yake na wakasare, kwa maana walishinda michezo miwili wakasare mitatu wakapoteza moja. Hapo sawa eh?
Hapo sawa.
Hapo sawa sawa. Sasa hawa ndo Al Masry ambao wanakutana na Simba. Kwa ufupi sana tumeangalia.
Lini hiyo?
Hii itakuwa ni tarehe, itakuwa mwezi wa 3 tarehe 2 na tarehe
Mwezi Machi tuseme hivyo.
ni mwezi Machi, yes. Hizi tarehe zimetoroka.
Machi taweza kubadilisha. Zimekimbia.
Tarehe zimetoroka.
Ndio.
Lakini ni mwezi Machi mapema sana.
Wakati wa mfungo wa Ramadhani.
Hivi itakuwa ni hatari kweli kweli.
Hatari wale watakao kuwa kule kwetu wapi kule.
Watu fanyie maombi.
Tuombee. Tuombee maombi.
Umeona bana eh? Kwa hiyo iko hivyo, Simba dhidi ya Al Masry. Nani ataenda robo finali ni swala ambalo sasa kwa maana nusu finali ni swala ambalo linasubiriwa. Sasa baada ya draw, Ahmed Ali alipata maneno ya kuzungumza akizungumzia kundi hii, draw hiyo, wana Simba watarajie nini? Kwa ufupi sana, Ahmed Ali alikuwa na hayo ya kuzungumza.
Shirikisho barani Afrika imemalizika rasmi na tayari mnyama Simba Sports Club tumeshamfahamu mpinzani wetu, si mwingine ni Al Masry kutoka Misri. Huyo ndio atakuwa mgeni wetu kwenye hatua ya robo finali. Mechi ya kwanza tunaanzia nyumbani kwao Misri, mechi ya pili anakuja kumalizia Benjamin Mkapa. Kwa rekodi za hivi karibuni, mara ya mwisho kukutana na Al Masry ni mwaka 2018 kwenye hili hili kombe la shirikisho kwenye hatua ya kwanza, na sasa tunakutana tena na Al Masry Nini kinakwenda kutokea? Mnyama akitafuta nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Je, itawezekana? Itawezekana. Ni kutoka hapa Doha, Qatar, makao makuu ya beIN Sports. Mimi naitwa Ahmed Ali. Moja kwa moja tumeshuhudia ama nimeshuhudia draw hii na kumfahamu mpinzani wetu, na sasa maandalizi moja kwa moja yanaanza kwenda kumkabili mpinzani wetu. Haina kusimama mpaka fainali.
Haina kusimama mpaka fainali. Bwana Spika. Unaona wakienda Simba eh?
Bana lazima waende, kwani wasiende? Sisi tushazoea bana.
Wanasema kwamba huu ni msimu ambapo kombe la CAF lisiporudi Tanzania basi itatuchukua muda mrefu sana.
Ndugu zetu tuliamini mwaka jana wangetuletea.
Mwaka juzi ile.
Mwaka juzi.
Lakini wakapotelea pasi.
Bana walitokomea sana bana. Sasa sisi
zilikuwa
hivi mwaka jana ndo alienda shiriki nani eh?
Mwaka jana walikuwa klabu bingwa.
Robo.
Robo finali, yes.
Klabu bingwa.
Lakini mwaka juzi ndo walienda mpaka finali.
Basi hata hiyo yenyewe ingeleta heshima kubwa unajua. Lakini ikashindikana. Lakini mimi naamini kwamba 2025 kwa Simba ni mafanikio sana, utabiri tu. Hata kama hutaki mheshimiwa.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, mimi sina.